Sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tunashirikiana na Wizara ya Kilimo, na majuzi mmeniona nikikutana na wadau wa wasindikaji wa nyama, wasindikaji wa ngozi, samaki, viwanda vya samaki. Tunahamasisha kupitia Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuongeza tija katika uzalishaji ili tunapopata masoko makubwa isiwe nguvu ya soda. Lakini EPZ na sera na mkakati wake tunaoboresha, tutawapa yale yatokanayo na ule uchambuzi ambao timu hii inaenda kufanya. Watafanya desk work, lakini pia wataenda kwenye maeneo ya Special Economic Zone 17 nchini, ambayo lazima kila Special Economic Zone lazima iwe na mkakati tunaitumiaje. Lakini wataenda kwenye maeneo ambayo tayari tumeshaweka alama za mipaka, yani demarcation, na zile ambazo bado lazima tuwe tuna mkakati wake wa kuzitumia. Na maeneo ambayo yatakuwa nje ya mkakati huo, basi tutaangalia namna ya kutoa mwongozo kwa wananchi wetu ili matumizi ya ardhi yaendane na hii mikakati ambayo tutakuwa tumeitoa kwa umma ambayo itatekelezwa na serikali. Lakini sambamba na hao, yale maeneo ambayo yatakuwa upande wa wananchi hayajapata fidia, tutatoa mwongozo ni jinsi gani wananchi wanaweza wakaendeleza maeneo hayo ambayo yanaendana sambamba na mkakati wa serikali kupitia EPZ. Lakini lengo ni kutumia EPZA kutusaidia kutekeleza mikakati ya nchi ya kujenga uchumi wa viwanda ambao unafungamanisha kilimo, mifugo, uvuvi, biashara ndogo na viwanda vidogo vya kati na vikubwa, na kwa pamoja tuweze kujenga nchi ambayo Watanzania wengi tunakuwa tumewainua kutoka kwenye umaskini.
EPZA, your investment destination of choice.